Mimi nataka nimalize umaskini wa familia. Subiri, wewe ndo unafuata kuwa maskini mwingine. Acha ujinga, biashara haina undugu. Kwenye biashara weka mtu ambaye unajua kabisa unaweza ukamfunga siku akikutia hasara. Utajiri sio rahisi, ndio maana matajiri wachache. Utajiri unataka kifua, lakini sasa wewe roho yako nzuri, wenye roho nzuri wote maskini mjini. Nisikilize, every higher life will demand sacrifice. Usitaki ukaenda maisha kirahisi afu ukataka uwe na ukuu. No. Ukuu ni kwa watu ambao wako tayari ku go through things. Acheni kupenda kuishi maisha ya teketeke haya, sio. Be a fighter. Kuna watu hapa mnaongea sana kiasi kwamba huna staha ya moyo, ya mdomo, ya akili. Kila nikifanya kitu akifanyi, mipango yako iko wazi sana. It is very important kwenye maisha yako kujua unataka nini. You should have a clear vision. Plan your way to success. Na hilo kampuni lako ulilolianzisha, what do you want? What's your vision? Hivyo wewe kwenye maisha nini unachokimbizana nacho? Yaani nini kinachokutrouble? Huwezi kuwa zaidi ya tabia yako. If you have to be valuable, lazima ujitofautishe na aina fulani ya watu. Kwenye biashara hatufanyi tunachokipenda kwanza, tunafanya kinacholeta hela kwanza, then kwa hizo hela tulizozipata tunafanya tunachokipenda. Hiyo kazi ya watu uliopewa hiyo, ondoa kiburi, ondoa majivuno, be humble and be smart. Watu wasikuonee, lakini watu wasikudharau. Kama unamwalika mtu kwenye biashara yako, jifunze. Kwenye biashara hatusaidiagi watu. Nakwambia wewe hata ambaye hujaolewa, mume hakai na mke tu kwa sababu ni mzuri wa umbo. Mume anakaa na mke anayejua kuzalisha hela yake pia. Kuna saa ishia zinaisha jamani, mliolewa mko humu ndani. Nyie mnafanya mapenzi kila siku. Mtu wako wa ndani anapaswa kuwa na nguvu kuliko chochote cha nje. Maana yake yale unayoyaona kwenye maisha yako hayatakiwi kuwa na nguvu kuliko kile unachoamini. Mtu asiye na budget asitanie kuwa atapiga hatua kwenye maisha. Never. Watu wakali hushika mali siku zote. Hela haishiki na watu wenye mioyo mepesi. Never. Na lile neno watu wakali hazungumzii watu wa kufokafoka. No, pale nazungumzia strict men. Uwe makini na aina ya watu unaojizungushia. Sometimes for you to have new mind you need to have new people. Hauaminiki wewe, ndio maana hela upewi. Hasa mtumishi, nifanyeje ili niaminike? Anza kuzalisha na hicho kidogo ulicho nacho. Anasema wazi, awazavyo mtu kwenye nafsi yake ndivyo alivyo. Do not postpone your dream because there is no money. Anza na hivyo, mtu wa Mungu, rahisisha ugumu uliopo kwa maneno unayoongea. Anza na hivyo. Mungu aliumba kwa neno. Sitamani tu gorofa, tamani na msingi pia. It's so easy to say I wanna be like, you wanna be like, you know the cost of being like. Watu wanaotuumiza maisha yetu yote ni wale ambao jana tuliwapa access, tuliwapa fursa ya kuwa karibu na sisi.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.